Mwambie umesamehewa. Mshangilie Mungu. Chakula cha shetani ni dhambi, ndio pilau yake, ndio rosti, ndio kuku. Chakula cha Roho Mtakatifu ambaye tunamtegemea ni maombi, sala, sadaka zako na dhabihu zako. Haleluya! Sadaka zako na sala zako na maombi ndio chakula cha Roho Mtakatifu. Shetani always ni wapi utamkosa Mungu, utamkwaza Mungu, utamchukia Mungu, yeye dada fulani. Ukisoma Mathayo sura ya 4 kwanza mstari wa kwanza utaona shetani alichokuwa anatafuta kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni wapi amkose Mungu wake ili aanze kumsujudia yeye. Ni wapi atakapomwona Mungu amechelewa kumjibu, ni wapi atakapoona Mungu hawezi, yeye shetani anaweza. Ukisoma Mathayo vizuri hiyo utaona kwamba target ya shetani si kumpa Yesu utajiri aliyomwambia nisujudie nitakupa hivi vyote. Hebu mtu asome Mathayo sura ya ili aweze kumsujudia yeye, kumwamini yeye kwamba Mungu hawezi, kwamba Mungu hawezi kutenda, kwamba yeye ni bora kuliko Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda wenye dhambi wote, anawapenda sana, anawapenda, ila Mwenyezi Mungu tena anachukia sana. Narudia tena, iandike vizuri, sio umekosea. Unataka na baadaye ndio umekosea. Mwenyezi Mungu anawapenda wote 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 wenye dhambi wote, kuwapenda tena kuliko ambao hawana dhambi, bali anachukia dhambi. Kwa hiyo anamtaka mwenye dhambi yeyote yule atubu kwa kutakaswa na damu ya Yesu, amrudie yeye. Ndio maana nikwambia, unapoona kanisa kama hili kuna waganga walikuwa wachawi, walikuwa wanautiwa, walikuwa wafanyaje, ujue hilo ni kanisa la Yesu. Anataka wale walikuwa wachafu wote waoshwe kwa damu yake, wamjue na kumrudia. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo anachukia dhambi, lakini anapenda mwenye dhambi atubu na kumrudia. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 13, neno la kumhubiri mtu akamrudia Mungu, neno la kumcha Mungu linaweza likakuokoa. Mstari wa 13 unasema, nami nitawafundisha wenye dhambi, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ina maana Mwenyezi Mungu anapenda mtu yule anayeonyesha mtu njia anapokuwa amekosea njia, sio kumcheka, sio kumzomea. Mkristo yoyote yule si kwamba atendi dhambi, bali akitenda dhambi anatubu haraka haraka, anaungama miguuni. Dhambi sio uzinzi, sio pombe, sio nini. Dhambi hata ulipoangalia, mwambie mwenzako, hata ulipoangalia tunaingia. Mwambie ukiwa ambao hata nilipoingia mlangoni ukaanza kujadili moyoni, hizi nywele, hizi nguo, hata hivyo membana, hii ameiazima kwa machambilo, najua hata hivi viatu ni vya koto, ni dhambi bado. Anafika mlangoni wewe ushaanza kumhesabu toka juu mpaka anakwambia sogea, ujinga wa anakwambia sogea huko na wewe. Dada sogea tukae wote. Imani. Ukimchinja ndani ya moyo, yeye kwanza awali yupo huko. Anaangalia nywele, alikuwa ikimwaga suka leo umesuka, anahesabu umesoa wapi. Hiyo sio dhambi. Dhambi eti kutukana. No. Kutamani na hiyo ni dhambi. Haleluya. Sasa Mungu anapenda wenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Kama sivyo, Mungu asingemtumia Paulo, asingemtumia Musa, asingekutumia wewe sasa. Mungu anachoangalia ni kwamba Ulipomjua umejitakasaje na unakemeaje dhambi tena usianguke kwenye dhambi tena? Mkristo yeyote yule popote anapoona imetokea ametenda dhambi bila kusudia, bila kujua, labda umeangalia vibaya ukamwangalia ukamia, baadaye kusema Mungu nisamehe. Anachofanya Mkristo anakimbia miguuni kwa Bwana kutubu na kuungama, na amsaidie kwa neema asitende dhambi tena. Mkristo dhambi yote ambayo unaona imemuingilia ghafla, anachokimbia haraka haraka ni kujua damu ya Yesu iko kwenye beseni. Mtoto mzuri ni yule anayecheza kwa jirani, akanyaga mavi au akanyenyea akarudi kwa mama haraka kujitakasa. Mpumbavu ni yule anaenda kwa jirani, nimekuja niangalie nyumba nzima anaimaliza mpaka chumbani. Kwa hiyo mtoto mzuri ni yule anayekimbia miguuni kwa Yesu kujitakasa kwa damu yake na akimuomba tena msamaha na huruma kwa neema yake tena, kwa sababu sio kwa akili yako, usitende dhambi tena. Ukisoma waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 pale, hayo maneno utayakuta. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana.
Umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile kama yeye alivyoenenda.
Haleluya. Mpige Mungu makofi. Tumepokea baraka nyingi. Watu wa Mungu, jihadhari sana unapotembea na Yesu kujitenga na dhambi. Muujiza unaopokea kwa dakika 5, lakini haujajua utaishi duniani miaka mingapi. Inabidi ulinde ule muujiza kupitia miaka iliyo mbele yako. Kwa hiyo muujiza usikupe kiburi, swala utaulindaje? Kupata mtoto usikupe kiburi, swala utamleaje? Ukiuliza bwana mkuu, simama baba. Mama yake alikuwa alizaa kwamba sio kwa mwanangu nivutie bangi. Unaona potea mpaka baba yupo, mama unaona potea kwa. Na maana mama alimzaa naye azae mtoto wa maana, mtoto wa kumsaidia, mtoto wa kwamba mtoto fulani kwenye familia akutegemea. Wala kumuta primary wakati anasoma hakuwa anasema nikimaliza nianze kuvuta baada ya kuleta kuvuta. Haya kwa malengo yake. Kwa hiyo kuzaa mtoto si tatizo, tatizo ni kumlea. Utamlea msingi ipi? Utamlea vipi? Umesikia sijui mkulia sijui mwana yule anakwambia baba ananiambia sio kapiga mwanamke, hata angalau amekashika. Baba yupo tena. Amekashika sasa anapiga mwanamke. Ina maana kwamba amelelewa, amepewa hiyo semina. Haleluya. Sasa sisi wa Kristo tumelelewa kujitenga na dhambi, kuwa mbali na dhambi, kusengenya, matukano, nini, uzinzi, ukahaba, usherati, ulevi. Tunaambiwa tupende kwa sababu mwili wako wewe sio wa kwako, umeazimwa tu, sio wa kwako. Ukienda kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikuwa ya kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano, yaani aliyetumwa. Ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua yale maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza Baada ya maji kutibuliwa, alipona ugonjwa wote aliokuwa nao uliompata. Nami nasema mliowahi nafikiri maji imeombewa. Umesikia kauli hiyo? Au nasema aliyechelewa au aliyepewa na tena maji, aliyewahi akiwa kwa Bwana, uliyewahi leo maji yako ndio special order. Narudia tena, umesikia kaneno? Aliyewahi wa kwanza akiwa akioga, yale maji yanamponya. Sio aliyebeba akampa mwingine, ya kwake yeye. Sasa na wewe uliyewahi, maji yako yaende yakatende kama huyo alivyomtendea kwenye familia yako, kwenye shughuli yako. Mstari wa 5 anasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Ina maana watu wa Mungu, unasikia kama mtu anakuambia nitakuja kanisa hilo, mzee hata yule mzee kule anakuambia nina miezi 6. Si kwamba alikuwa na safari, anakudanganya. Kile kitu ndani mwake kinachomiliki ndio kinachozuia asiende palipo na Yesu. Wengi hapa anakuambia sasa, nilijua ulimsikia mama aliyefungua juzi, aliambiwa mtu mwingine anambia nenda Kiseke utapona na uende ukamtumikie Mungu. Mtu mwingine anambia usiende kule, ile kanisa ni la matajiri tu, wanatoza hela. Kumwona mtume ni hela nyingi sana, lakini anaongea ili kumblock yule asiende. Inawezekana aliyemfanyia ni yeye mwenyewe. Amekaa na magonjwa hayo, hawezi kuja kwa sababu yeye anamzuia na yeye hana hela. Sasa kile kilicho ndani mwako kinaweza kuwa kinazuia baraka yako mbele yako. Jirani yako, rafiki, mjomba anaweza akawa mtu anayekutangulia kuzuia baraka yako, kuzuia baraka ya mwanao. Unasikia swali linasema, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Unaona maskini ya Mungu. Yaani akija kwenda tu anashuka mtu mwingine kwa sababu yeye hana wa kumbeba. Tangu leo atakayekubeba ni Yesu. Tangu leo atakayekubeba kwa changamoto yako ni Yesu Mnazareti. Hana kubeba. Amekaa amegoteka pale. Alishakata tamaa. Mnaokuja kanisa hili mnasema shakata tamaa. Usikie mama anasema alikusanya madawa yake yote alikuwa anatumia ya presha nini, alishaandaa kunywa. Baadaye akarusha kamba tu, anaangalia kwamba arushe ajifunge ili afe. Lakini Yesu alipoonekana, uliona anakimbia mwenyewe. Wakubeba kwenye shida zako, wakubeba kwenye changamoto zako, wakubeba kwenye misukosuko yako ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo huyo ndio tembee naye. Kama nakumbuka ile somo la kwamba chagua kutembea naye, sasa chagua Yesu mwanadamu. Ukiangalia anasema yule mgonjwa, Yesu akamwambia, simama, jitwishe godoro lako uende. Halo? Unakataa maana kaneno. Simama, jitwishe godoro lako, nenda. Neno lina nguvu watu wa Mungu. Neno lina nguvu watu wa Mungu. Simama, jitwishe godoro lako, alafu anza kwenda. Unajua maanisha nini? Ni kila huo mstari ukirudia, Yesu akamwambia, simama, jitwishe godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwisha godoro lake akaenda, naye ilikuwa ni siku ya Sabato. Nikienda mstari wa 12. Basi mstari wa 15, sorry. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari. No, acha niende nao nikapoteza. Akajibu Mara yule mtu akawa mzima, akachukua godoro lake akaenda, na hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwisha godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya niwe mzima ndiye aliyeniambia jitwishe godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yuko wapi aliyekwambia jitwishe godoro uende? Ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Pigia mstari huo alama huo. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Halo, amka, nenda. Mtu akapona, ni simple. Lakini maneno aliyemwambia kumtahadharisha muujiza usiibiwe ni mengi. Angalia, umekuwa mzima, usije ukatenda dhambi tena ukapatwa na jambo lililo baya zaidi. Sasa kama nimeshakuwa mzima, nitapataje mambo mabaya zaidi? Ina maana kile kitu kilichoondoka hakiendi mbali, kila mmoja anatafuta tena kurudi kwenye nyumba yake mule. Watu wengi mnajua nyoka. Nyoka ukifukuza humo ndani atakimbia, kama kuna mayai, kama kuna kitoto atakwenda nje. Kweli sio kweli? Baadaye atazunguka tena. Sasa roho zinazotesa mingi ni nyoka, wanyama, ni spiriti za wanyama, wadudu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatahadharisha mapema, angalia, umekuwa mzima, lakini usije ukatenda dhambi tena ukapatwa na jambo lililo baya zaidi. Ina maana ukiangalia hapo kuna maana kubwa sana kwamba pamoja na kuponywa, pamoja na yote uliyoyapata, lakini unapaswa kuelewa kwamba kulinda muujiza wangu ni kujitenga na maovu. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Ukijitenga na maovu, ukijitenga na uchafu, inakusaidia sana kutembea ndani mwa Yesu, inakusaidia sana kuishi ndani mwa Yesu, kwa sababu bila Yesu hutaweza kufanya chochote kile, wala hutaweza kulinda muujiza wako. Na bila kujitenga na dhambi, Yesu hawezi kuingia ndani mwako. Haleluya. Ukisoma waraka wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20, tumemjua Mungu ili tujitenge na dhambi. Tumemjua Mungu ili tutembee na Mungu. Anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Ndio maana wengi wanasema niliombewa, nishangae ilikuwa hivi. Mmeombewa, mnapenda maombi. Ndio maana kila siku mnapenda maombi. Maombi hayawezi kuokoa na tatizo ulilo nalo, kwa sababu yule mpumbavu shetani muda wote anazunguka tena kurudi kwenye nyumba yake. Ile nyumba atashindwa kuingia atakapoikuta ina moto ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa unapoombewa shida ikatoka, ni kwa maombi tu. Ukiangalia wale wachungaji walioombewa juzi wamo kanisani leo. Yule aliyesema amechoma mchungaji fulani, wanaenda kuchoma na msonge zao za Bukoba na nini, akawa analipuka hapo. Yupo kanisani? Yule mwingine aliyemuua yule alikuwa anasema sijui. Wao wanafurahi kwamba tumeshatufungua Bwana, tumeshapona. Lakini hawajui kwamba ulichopokea ni kidogo. Ukiangalia yule mchungaji alipokuwa akihangaika hapa, gara gara kapiga kufanya nini?
Yeye anafurahia hiyo kufunguliwa. Lakini acha huyu tena huyo yule mwingine. Sio walikuwa wawili. Yule mwingine alisema si alichoma na msonge za mchungaji wake, alimwambia achome msonge, tangu amezichoma ndio shida zikawa mara 100 tena zaidi. Sasa pointi yangu ni kwamba the issue isikudanganye kwamba kwa sababu umekombolewa. Huyu hapa. Kama anahangaika. Anakwambia nina magonjwa toka ametoa hiyo msonge za kila mama Januari ndio shida. Sasa mchungaji yeye hapa mwambia mchungaji, hali inazidi kuwa mbaya, mchungaji wangu bosi, mimi ni msaidizi wako, hali ngumu. Anaambia huna imani, ushachoka wewe, pambana tu hivyo hivyo. Ndio maana naambia usiguse vitu kwa kanisa la Rosari ambapo unaona baba yako akiwa amegusi. Anakwambia wewe mwana maombi, usikubali. Na waambia siku mjiangalie kalimati, sisi sijui nani mnaokuja huwa manabii wote mmepigwa. Sasa ukimwangalia kama huyo anakwambia ya mchungaji anakwambia nenda kuomba kusoma. Choma sote zote anasema katika moto toka ndipo maliza tu. Nimerudi kwa mchungaji msaidizi mwenzake, bosi wake, askofu anaambia wewe pambana, wewe endelea kufunga tu. Miaka sijui mitano. Hali ni ngumu. Sasa Bwana wa Mungu, kadiri unavyotembea na Mungu, kadiri unavyotembea na Bwana wetu Yesu, kadiri unavyokuwa karibu na Bwana wetu Yesu, anasema tazama umekuwa mzima, usije ukatenda dhambi tena, ukapatwa jambo lililo baya zaidi. Maanake nini? Ulinzi wa Mungu utapatikana pale unapojitenga na nani? Na dhambi. Kama brother, wewe sasa kazi yako ni kuzunguka mjini, unaokoa wenzako mliokuwa chama kimoja. Wanangu, ndugu zangu, angalia sasa hivi nimemwona Yesu, nimefunguliwa, sina hiki, sina roho hii. Sasa ukijichanganya tena ukaanza kujiunga nao na kanao kujiweka, hii hali itarudi. Umeipataje shuhuda? Umemsikia yule mama alisema mdogo akiwa sigara na joto. Alikafanya nini? Ikaanza. Kwa hiyo wenzako hawatafurahia wewe uliokuwa uogi miezi mitatu mingapi, sio unanuka. Si ndio? Na wewe uangalie mimba na wewe ukiangalia mimba kwa nyuma. Kwa hiyo kweli. Basi naona kutembea kwa Yesu, tembea kutembea jina la Yesu na damu ya Yesu. Duniani humu Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu anasema nakutuma ulimwenguni, lakini angalia miiba ya michongoma imekusubiri. Sasa humu duniani tunapotembea watu wa Mungu, uwe tajiri, uwe ni maskini, uwe unavyo, uwe usiwe navyo, muda wote duniani humu ni stress tu, ni changamoto. Aliye na kazi na asiye na kazi, aliye na mtoto na asiye na mtoto, aliye na watoto 10 na asiye na, aliye na mmoja, wote ni changamoto. Kweli sio kweli? Sasa endelea kuita jina la Yesu na damu ya Yesu ili uweze kufika kwenye malengo ambayo Mungu amekusudia. Tumeanza mbio salama, tuombe mkono wa Mungu tushike, tumalizie mbio. Sawa watu wa Mungu? Sawa? Mungu atatusaidia kadri tunavyomlilia, ili mradi usipende kugeuka nyuma. Dereva mzuri sio yule anayeteremka Sikenke au kwa mama Kabunga kule Kishoju anaangalia kwenye mashimo. Huyo dereva ni dereva yeye na basi anashuka pale Kishoju anakata kona alafu ameangalia kwa Sikenke, I say haya mashimo, kuna hiyo gari ya Mungu wangu, Mungu anawafikisha. Basi dereva mzuri ni yule, mashimo yapo, kona zipo, ya macho yako wapi? Tazama kwenye msalaba, tazama kwenye msalaba. Ukianza kuangalia huku na huku utaangusha gari. Wewe mwenyewe ni gari la Yesu, kwa kuwa Yesu amepanda ndani mwako.
Sogea mbele, mwangalie Yesu, mwite jina lake, mtaje jina lake kwa kujiamini kwamba ninaye ndani mwangu, naye mimi nimo ndani mwake. Yohana ukisoma vizuri 8:12, kuna kamstari kazuri pale, kuna kamstari kazuri Yohana 8:12 kanasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ina maana tukikubali kutembea ndani mwa Yesu, yeye ndiyo mwanga, yeye ndiyo nuru. Yohana 8:12, yeye ndiyo nuru na mwanga wetu. Nuru inamulika vile vitu ambavyo vilipotea, ambavyo viliibiwa kiroho na kimwili. Inamulika maisha yako, kwa kuwa bila nuru kila unachokwenda kufanya kitafanyika gizani. Mimi ninaamini kwamba huyu Yesu Kristo tunayemwabudu, tunayemwamini, tunayemtegemea hajafa, yuko hai. Mtetee Yesu kwa kuwa umemuona. Kuwa kama Paulo mbele ya wanasheria, mbele ya waandishi, mbele ya Mafarisayo, mbele ya wanadini, akukubali waliposema Yesu alishakufa, Mtume Paulo aligoma kwamba yuko hai. Matendo ya Mitume sura ya 20 ukisoma utaona Paulo anagoma, hawa wanasema anaongelea Yesu alikuwa akitenda miujiza miaka ya nyuma alikufa, na watu wa dini wanasema kwamba aliagiza alishakufa. Sisi sasa Mtume Paulo tunasema Yesu yuko hai, yuko hai. Narudia tena, unaweza kuwa unaongelea Yesu aliyekufa, alikuwepo akafa, yakaisha, lakini waweza kuwa unaelewa kwamba sisi tunaongelea Yesu aliye hai, aliyefufuka na wewe, akafufuka na afya yako, biashara yako, nguvu zako, uzima ulio nao, uhai ulio nao, ndoa yako, wanao walikuwa wakivuta bangi, alafu wanao wanaacha bangi, biashara iliyokuwa haiendi mbele anafufuka nayo inaenda mbele. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukisoma Yohana hiyo 5 mstari wa nini? Mstari wa 9. Haleluya. Hapo anzia mstari wa 8 pale. Yesu akamwambia, simama, jitwishe godoro lako uende. Mstari wa 8. Jitwishe. Sasa wewe si wajijua mwenyewe. Si unajua ambacho kilikuwa hakiendi katika maisha yako? Unakijua? Ile kesi ambayo ilikuwa imalizika haiendi mbele. Ile kesi haiendi mbele haimalizi. Ile shughuli iliyokuwa haishi. Ile miradi iliyokuwa haishi. Ile semina iliyokuwa haiendi. Ile tenda iliyokuwa haiendi. Nikwambie, ianze kwenda kwa jina la Yesu. Ianze kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Ianze kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Kilichokuwa kiendi kianze kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Faida yako ilikuwa niendi kwa bosi ni 6:6. Ianze kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Faili iliyokuwa nimegoma alisonge kwa Bwana Yesu, lisogee kwa jina la Yesu aliye hai. Tenda iliyokuwa iendi mbele iende. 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 Faili la kuomba ajira, faili la promotion, faili la maendeleo, faili ya biashara yako uliyokuwa ukiomba iendi mbele. Nasema leo hii ianze kwenda mbele kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ianze kwenda mbele kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Tena uliotuma ilikuwa haiendi mbele, biashara haiendi mbele, duka mtaji hauongezeki. Kwa jina la Yesu leo hii vianze kwenda mbele kwa jina la Yesu. Vianze kwenda mbele kwa jina la Yesu. Hivi unaweza ukawa umekaa chini, mtu akwambia tembea, ukaanza kutembea pale pale, unaweza? Ndio maana anamwambia simama, akisimama simama te. Basi na mimi nasema hiyo biashara ilikuwa imekaa dormant, ianze kutembea kwa jina la Yesu. Hiyo miradi ianze kutembea kwa jina la Yesu. Hiyo shughuli ianze kutembea kwa jina la Yesu. Pokea kilichokuwa kimekufa kiamke na kutembea kwa jina la Yesu. Shughuli zako kutembea kwa jina la Yesu. Tenda iliyokuwa imekataa na imenyanyua itembee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimekataliwa, kila kilichokuwa kimekataa, kila kilichokuwa kimekaa, sasa mimi nakinyanyua. Hebu nachekesha. Nilipokuwa immigration pale makao makuu, tulikuwa unaweza kuwa na mafaili kama 70 mafaili ya Muhindi, ya Mwarabu, ya namba uraia, au ya namba Canada, ya namba hivi. Sasa jamaa ameletea maangalau kabisa, hata chambia anajua bila kompyuta TANESCO. Anachukua la chini hivi kidogo, hata wewe kitu unafanya hivyo. Unatoa la chini, nilikuwa nasemaje? Nikarudia ya baba, subiri, subiri baadaye kidogo. Nikachukua akarudia ya kule alikaa. Lile ya mapamba, sijui Grace na lile wapi? Basi wewe kaja kwa hiyo yeye tu kwa jina la Yesu. Hajanielewa. Nasema hivi, umeomba kule TANESCO kwa shambulio au kwenda Sekretariat au kwenda immigration ya wapi? Kale kafaili kana wiki mbili wala kanasogea mbele. Unaona huyu anakwambia kesi yake kwa miaka mingapi? 17. 10? Sio kwamba watu faili. Watu hawaelewi. Leo unasemaje? Leo unajua nini? Sijui mwenyekiti wa CCM Mwanza yeye sawa sawa. Tunashughulikia. Sasa jamani, rudi kesho jioni. Nimesharudi faili yangu, tunashughulikia. Na wengine na wengine na wengine. Sasa maana yake nini? Na mimi leo nasema lile faili ilikuwa chini na nileta juu kwa jina la Yesu. Na nileta juu kwa jina la Yesu. Umesikia ushuhuda huo kijana kwamba alisali tu. Kwa uliondoa mkubwa, uliguswa utakufa. Wala kuongea chochote. Lakini ushangaa anapigwa tu, walikupigia, walikukuzia kazi, anaona hivi. Kwa mwanga wa Yesu umechukua majungu kuweka chini. Mazuri yako yaje juu kwa jina la Yesu. Mazuri yaje juu kwa jina la Yesu. Mazuri yaje juu kwa jina la Yesu. Kwa bosi wako yaje juu. Akumbuke leo. Kwa ndugu yako yaje juu. Faili yako lije juu. Lianze kutembea. Lianze kutembea. Lianze kutembea. Lianze kutembea. Halo? Wanaoa ndugu zako, wanaoa ndugu zako. Wewe ni wapi? Sasa utoke nyuma uende mbele kwa jina la Yesu. Uende mbele kwa jina la Yesu. Sauti ya kuolewa hiyo inakuwa ndogo sana. Unaweza kusema faili ya biashara ije mbele, sasa amina. Na la ajira. Ukisema ajira promotion mshahara ipanuke, unasema amina. Lakini ukisema nakulia Yesu, amina. Amina. Biashara ifunguliwe, amina. Pokea. Pokea. Ilikuwa ni kudabo. Ilikuwa ni una dabo. Unapokea mara ndio kwa hiyo. Hebu mbona unashika? Hebu peleka mic hapo, si kitu kitokee kwa. Hilo swali ndio unafanya kazi wapi wala nini? Wewe Jumatatu baada ya kutoka kwenye ibada ulipigiwa simu na bosi wako anakuambiaje? Usilie.
Emmanuel.
Nilipenda nitoe shuhuda Jumapili ijayo nikiwa nimejisiti
Nijibu wewe swali, ulipiga simu na diwani, tuendelee na mambo.
mshahara wangu umedouble.
Kabla kwa anapata 200,000, anapata kwa 400,000.
Amen.
Sivyo?
Ndio.
Makofi. Maana hilo neno lilikuwa la Jumapili. Na sio hiyo tu, kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mzee wa Katamitambi usema malipo yalikuwa amegoma. Ni Ijumaa, Jumatano. Ijumaa niko kwa nenda kukupe. Sio kulikuwa Jumamosi kwa tayari. Sawa, kwa watu wanaomba.
Jumamosi nilikuwa
Ah, mbona kupiga amegoma kwamba sauti sasa amepokea. Nashukuru Mungu aniombea. Ila kwa kutoka ngapi? Sasa walipolipa tena yalipa
Na 10,000.
si ndio? Na wakapata mtu akaanza kushangilia, mbona unaona gharama kubwa, si ndio? Ukamcheka ukasema namjua Mungu anamtumikia. Kesho yako ulikuwa shilingi ngapi?
Milioni 2.
Makofi. Mwambie jirani, hiyo ndio kitabu. Na leo ni kwako. Mwambie pokea Bwana. Umguse. Mwambie pokea. Sisema toe mkono, nimesema umguse apokee. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Una jambo. Kwa jina la Yesu. Una jambo. Kwa jina la Yesu. Mwambie pokea. Mshangilie Mungu. Maana Mungu tukae. Tukae, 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 tukae. Kwa sababu naona malipo yako. Alikuwa mtume, naona malipo yako moto baada ya ibada. Mimi naona umechoka mno. Sasa nami kama nami nakupa zawadi, na wewe anza kuponya watu. Kwa jina la Yesu. Anza. Kweli omba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwambie.
Kwa jina la Yesu.
Soma.
Kwa jina la Yesu.
Musa
Nachoma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nenda usike. Hiyo hii spirit itakuja kwako. Kamera, mwamshe.
Kwa jina la Yesu.
Mwamshe, sema nachoma tu kwenye pigo kwenye hili peleka moto.
Nachoma kwenye kinywa na yeye na kuweka moto wa Yesu.
Mtume amenituma.
Mtume amenituma kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Choma, choma, choma.
Nachoma kwa jina la Yesu.
Choma.
Nachoma kwa jina la Yesu.
Choma.
Nachoma kwa jina la Yesu. Nachoma kwa jina la Yesu.
Majini, mizimu, mtume amenituma.
Majini, mizimu, mtume ametuma.
Moto.
Niliyemweka miti moto.
Na Yesu alisema.
Nachoma kwa jina la Yesu. Nachoma kwa jina la Yesu.
Unasema Yesu alisema.
Yesu alisema
Mathayo 10
Mathayo 10 41
41 42 41 42.
41 42.
Ukimpa mtumishi wangu chochote kile
Ukimpa mtumishi wangu chochote kile ambayo unaona ni wa kwangu, unanipa mimi, akinipa mimi
ambaye unaona ni wa kwangu, unanipa mimi, na ukinipa mimi. Haleluya. Haleluya.
naponya kichwa kwa jina la Yesu.
Nimepewa mamlaka.
Naponya kichwa kwa mamlaka kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Naponya kwa jina la Yesu. Naponya kwa jina la Yesu. Naponya hiki kichwa kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka na Mtume Yesu alipata. Naponya hiki kichwa kwa jina la Yesu. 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 Naponya hiki kichwa kwa jina la Yesu.
Gusa tumbo, tumbo, tumbo.
Naponya tumbo hili kwa jina la Yesu. Naponya hili tumbo kwa jina la Yesu. Naponya hili tumbo kwa jina la Yesu.
Peleka mkono kwenye koo. Kwenye koo, mwambie ulichokula.
Ulichokula, ulichomeza, ulichokunywa, tapika kwa jina la Yesu.
Ulichomeza. Ulichokunywa. Tapika. Ehe.
Tapika kwa jina la Yesu. Tapika
Kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, tapika, tapika, tapika.
Kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu.
Shika hili, angalia mama. Kemea. Sema nachoma.
Nachoma. Nachoma kwa jina la Yesu. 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 Nachoma kwa jina la Yesu.
Sema wewe homa.
Homa kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, uchawi.
Kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, uchawi. Nasema kwa jina la Yesu.
Nachoma kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Nachoma kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Nachoma, nachoma kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Nachoma kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hata kama Baba, nashukuru kwa kuwa umemsikia mwanangu aliyemtuma. Na nasema ugonjwa wote katika mwili huu, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye damu, msalabani kwa jina la Yesu. Msalabani kwa jina la Yesu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ulipojificha kwenye kiuno. Kwenye kiuno. Kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwa jina la Yesu. Fire! Moto kila sehemu, moto kila sehemu, na utapike kile ulichokulisha usiku kwenye ndoto, kwenye meza ya adui, chochote kile, moto kila sehemu, moto kila sehemu. Mweke chini hapo. Mama yangu na baba yangu ni wanaokuja kuna Mungu na lakini kuleta amani bado tufikiri mke na mume, mke na mume unatoka kabisa. Kwa hiyo kwa Yesu lazima ukubali, alafu baadaye naye atakuja nyuma. Lakini ukisema karibu kuna ngapi? Bado tunazidi akili wataona Mungu wake. Sasa ndio maana yeye anapaswa abudu, lakini kwa kusimama kwako, kwa sababu unayemuona unayemwabudu ana nguvu kuliko mume wako. Mungu akutetee. In Jesus' name. Take care. Mighty name of Jesus. Kwa kuwa hujamkana Kristo, akuponye zaidi kwa kila shida uliyonayo katika mwili wako. Simama. Simama. Simama.
Jesus. Jina lenye nguvu kuzimu, baharini, kichakani, popote pale, ufalme wa nyoka, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, fire! Fire! Kwenye kiuno, huyo mshipi uliofungwa nafungua. Nafungua mshipi kwa jina la Yesu. Nafungua, nafungua, nafungua. Ufungua kama cha Petro, hajanyang'anya. Na huyu Petro. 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 Anasema tutakapofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, na tutakapofunga hapa kimefunguliwa kule. Nami nasema nashika hicho kiuno kwa jina la Yesu. Huyo mchawi alipofungwa, huyo jini au wachawi, na kamata, naweka ufunguo ndani jina la Yesu. Hapa angalia, anasema nimematia kila mtu funguo. Ah, wewe utajenga kanisa langu peke yako. Eh? Na nimekuwa ufunguo ufalme, utakalofunga hapa utafunga na wapi? Wewe ni Petro. Nami nagusa kwa jina la Yesu, naingiza kwenye kiuno funguo, nafungua, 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 angalia, nafungua, angalia, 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 nafungua. Achia wewe kuzimu, achia wachawi, nafungua kwa jina la Yesu lenye mamlaka. Kama kweli Yesu alifufuka, kama Yesu yuko hai, na Roho Mtakatifu zaidi, nafungua kiuno, nafungua hiyo, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua magonjwa yote, mwachie, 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 uchawi wote, nafungua, narudisha kuzimu, narudisha kuzimu, narudisha kuzimu, narudisha kuzimu vyote, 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 magonjwa, uchawi, mikosi, nuksi, kutolewa, talaka, mafarakano, ugomvi, narudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Bye bye. In Jesus' name. Out! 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 Come out! Come out! Out! By the blood of Jesus. Come out from there. By the blood of Jesus. Poison. Mighty name of Jesus. Angalia, angalia uwezo wa Mungu. Angalia uwezo wa Mungu. Angalia uwezo wa Mungu. By the blood of Jesus. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu msalabani. Kitaeleweka kwa madhabahu. Kitaeleweka. In the mighty name of Jesus. Tapika. Nasafisha figo na ini. Nasafisha figo za sumu. Tapika. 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 Kwa jina la Yesu Nazareti. Kila sumu na kuvua, na kuvua gamba ile ya mauti, na kuvua gamba la magonjwa, na kusafisha hii sumu yote ile, navuta tena. Navuta. Navuta. Kwa kuwa na ufunguo wa ufalme wa mbinguni na duniani, navuta hiyo roho. Navuta, tapika. Tapika, angalia. Tapika. Tapika kila kitu. Tapika kwa jina la Yesu lenye mamlaka. Jina lenye nguvu kuzimu. Jina lenye nguvu mbinguni. Jina lenye nguvu duniani ni jina la Yesu. Anasema alimkirimia jina lipitalo majina yote. Na anasema kwa jina la Yesu, tapika kila sumu. Tapika kwa jina la Yesu. Navuta. Navuta sumu ya magonjwa, sumu ya mashambulizi, sumu ya hasira, jaziba, hasira. Come out! By the blood of Jesus. Come out. Tapika kila kitu. Tapika maumivu yanayokutesa. Maumivu yanayokutesa, nasafisha. Tapika kila uchafu. Tapika, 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 tapika. Hata wewe kama kupitia kwenye koo yako, endelee kuomba. Kila kichafu, kila sumu, kila chakula, kila ugonjwa kwenye mifupa, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo unaokutesa miaka nenda rudi, na ufosi nje kwa jina la Yesu. Tapika. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu.
Tapika kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu. Nasema ugonjwa ulio kwenye damu, ugonjwa ulio kwenye mifupa, ugonjwa ulio katika moyo, na ukosi nje kwa jina la Yesu. Tapika. Tia weko, tia weko, tia weko. Tapika, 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 tapika. Haijalishi umerogwa na nani, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Haijalishi umechezewa na nani, nasema tapika uchafu wote ule kwa jina la Yesu. Iwe ni jaziba, hasira, HIV, corona, typhoid, UTI, malaria, kwa jina la Yesu tapika. Wachawi hawana nguvu, wachawi hawana mamlaka. Jina la Yesu lina mamlaka juu yako. Jina la Yesu lina mamlaka juu ya ugonjwa ulio nao. Jina la Yesu lina mamlaka juu ya uvimbe ulio nao. Naachia kwa moto Mtakatifu. Nasema tapika. Ulipokaa, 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 jina la Yesu litakufuata. Nakuta tena. Nakuta uchawi huo. Nakuta pressure. Nakuta sumu. Sumu kwenye damu. Sumu kwenye moyo. Sumu kwenye mapafu. Sumu kwenye ini. Sumu kwenye ini. Sumu kwenye ini. So, angalia, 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 angalia. Sasa unaweza kichwa na unapiga kwa mtu mmoja. Sumu kwenye kichwa. Sumu kwenye kichwa. Kichwa kinauma, kichwa kiponi, kumbe kuna sumu. Kwa jina la Yesu, hiyo sumu naitoa nje. Naitoa nje. Naitoa nje. Unaona kichwa, unaona kichwa. Kichwa chako kinauma, mishipa imeziba. Mishipa imeziba, naizibua. Navuta tena. Navuta. Navuta. Napeleka moto kwa jina la Yesu. Napeleka moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako. Sema huu sio mkono wangu tena. Mkono wa Bwana Yesu unikomboe. Kichwa kinachouma, tumbo linalouma, mgongo unaouma, ni sumu ya wachawi. Sema kwa madhabahu hii siwezi kurudi vile vile. Sema natapika vyote kama hapa, kama sema natapika vyote kwa jina la Yesu. Toa mkono wako. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mweza.